Alexander TV for professional update.
Muone sasa uwezo wa Didier. Mtauona uwezo wa Didier leo. Mnaziona hizo? Didier wa Didier. Pop. Pop. Didier wa Didier. Watazamaji wa Alexander, mnaona hicho? Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe. Wahuni wananiita Mwaga Kisamvu, na kwa siku ya leo nauletea kijana anakubalika hapa kwetu, anaitwa Didier. Leo tutapiga naye mastori kwa siku ya leo. Didier, mambo vipi?
Safi.
Uko poa? Kwa majina unaitwa nani?
Didier.
Didier. Nifikiri labda utaboronga, mimi nishakuita Didier tena ndio nikuulizie unaitwa nani? Sifahamu nini? Kumbe unajiamini. Hivi tukienda kwanza kwenye masuala ya elimu, tuachana masuala kwanza ya elimu. Hivi una miaka mingapi?
10.
Na miaka 10. Hivi tukiingia kwenye masuala ya shule, hivi uko darasa la ngapi?
Ya kwanza.
Uko darasa la kwanza?
Ndio.
Didier. Tayari unafana huyu unatakiwa kuwa darasa la tatu au la pili au darasa la kwanza. Nilikuwa sijaelewa. La kikubwa.
Hapana. La kidogo.
La kidogo? Didier. Shuleni hivi zaidi sana unategemea kupata kama wangapi hivi? Wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea, au unapata wa mwisho wewe?
Hapana. Wa kwanza.
Unapata wa kwanza. Sifuri kuongeza sifuri. Sifuri kuongeza sifuri.
Sifuri.
Moja tuongeze moja.
Moja.
Una akili sana Didier. Hivi unaweza kutuandikia jina lako? Jina lako linaitwa Didier. Sasa hapa utatuandikia jina lako hapa. Utatuandikia jina lako. Au tuseme kwa kifupi kwanza jina lako huo unataja nani neno moja moja. Jina langu linaanza na D. Unaenda sema sema mpaka tufahamu kweli kwenu unafahamu jina lako. Jina lako linaanza na kirufi gani?
Unaanza D. Na D. Na Y.
Aha. Unaweza ndugu yangu, unaweza. Sasa Didier, tunaelewa kitu kimoja kile cha wewe unatembea sana na unapatia wazazi changamoto sana. Asubuhi mapema ushachomoka. Sasa kwa nini huko kwenye misele zaidi sana unafaidika nini?
Niko natafuta msaada.
Unatafuta msaada? Unatafuta msaada?
Ndio.
Aha. Sasa kuna kitu kimoja unasema unatafuta msaada, na hapa ni Alexander TV, tuko hapa kwa ajili ya kuwapatia misaada mbalimbali tu, si unajua tena kama kawaida yetu. Lakini vile vile nafikiri kuna watu tofauti tofauti hapa kwetu, waliokuwa Marekani, Sweden, Kongo na sehemu nyingine. Kama zaidi sana kama watu wa Marekani, kitu gani unaweza ukawaomba kama vile msaada kwako Didier? Kwa maana wanatupata hapa hivi, tukimaliza hapa tu tayari watatuona watu wa Marekani na kadhalika. Hivi unaweza ukawaomba kitu gani kama msaada kwako?
Marekani.
Watu wa Marekani, si unajua wanatufuata. Unawaomba nini kama msaada kwako Didier?
Hela ya kununua kanguo na kanguo. Na tununue nguo. Tuende na Marekani kuwaona.
Unapenda uwaone? Watu wa USA. Didier anasema hivi, cha kwanza naomba msaada, na cha pili msaada wa nguo, chakula, na vile vile anapenda waone. Mtumie hela wakute Marekani huko. Itawezekana kweli? Fresh sana watazamaji wa Alexander TV. Sasa Didier, kabla hatujaendelea zaidi sana, ungefurahisha kwanza watazamaji kidogo, piga zile staili zako za kutembea tembea nini, wafurahi kidogo, push up sana nini, karakasi ile kwa uwezo wako. Muone sasa uwezo wa Didier, mtauona uwezo wa Didier leo. Mnaziona hizo? Didier wa Didier. Pop. Pop. Didier wa Didier. Watazamaji wa Alexander, mnaona hicho? Piga zile zako kabisa. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe, wale wananiita Mwaga Kisamvu. Tunazidi kupiga mwingi. Ya rudi kwa nyuma huku kwanza kidogo wakuone vizuri vizuri. Ya ndio hivyo watazamaji, Nafikiri watu wengi wanajiuliza maswali. Nafikiri watu kama Didier nini na tunapiga nao mastori, na vile vile kuna misaada yao ya kutoka kwanza hapa hapa Alexander TV, vile vile na kwa yule ambaye ana msaada vile vile tena anawasaidia. Lakini Alexander TV tuko kwa ajili ya kusaidia watu kama hawa. Cheki vipaji hivyo. Didier wa Didier, Didier wa Didier. Ni hatari sana. Hatari, mnaiona hiyo? Didier, makofi makofi. Yeah. Didier. Sasa style kama na hizo, hicho kipaji umekitoa wapi? Kipaji ni kama na hicho.
Nilijifunza kwenye kiwanja.
Kwenye kiwanja. Da! Yaani wewe style zako ni kali sana. Mimi nikijaribu hapa navunjika bana. Nijaribu na mimi. Eh? Ngumu sana, ngumu sana. Ya, na mimi nijaribu.
Ndio.
Siwezi. Jina la mama yako kwanza, tunapenda tufahamu jina la mama yako. Kwa mtu ambaye ana uwezo wa shuleni aweza akasahau jina la mama yake. Hii mama yako anaitwa nani?
Fitina.
Fitina. Baba yako? Oh yeah, unashindwa. Hey. Baba yako?
Edimo.
Edimo. Haina maisha, lakini baba hayupo hapa karibu. Eh? Ndio maana kidogo jina ni kama umesahau sahau, lakini tayari umeshakumbuka. Ya hivi kwenye maisha yako, si unajua mtu akiwa anakuwa kuwa anakuwaga na ndoto zake. Wewe hivi zaidi sana ndoto zako ni nini kwenye maisha yako wewe?
Ndoto zangu nikiwa nataka msaada, waninunue kanguo, niende na Marekani nile vizuri.
Ule vizuri. Ndoto, yani wewe kwenye ndoto zako kabisa unapenda kula vizuri, kuvaa nini? Ha?
Ndio.
Tofauti na kula, kuvaa, kuna ndoto gani nyingine ambayo unaipenda wewe? Kama kimaisha, napenda niwe tajiri nini?
Kusoma.
Unapenda kusoma? Unapenda ukimaliza shule uongeze shule?
Ndio.
Hauko vizuri wewe. Hivi una kipaji cha kuimba? Unaweza ukatuimbia kidogo? Nyimbo yoyote ile ambayo unajisikia tu. Iwe ya Kirundi, iwe ya nini, yani nyimbo yoyote ile tu. Hata ya shuleni.
Ndio.
Tuimbie.
Shule letu la msingi safari tunalipenda. Shule letu safari tunalipenda. Safari shule letu, safari shule letu, shule yenye wanafunzi wazuri, shule yenye walimu wazuri.
Nzuri.
Ndio.
Unaishia hapo. Zaidi, yani kwenye shule yenu kuna walimu wazuri eh?
Ndio.
Wanafundisha vizuri, wanafunzi wazuri.
Ndio. Ndio.
Hivi shuleni kabisa hujawahi kupata changamoto ile ya kugombana na mwanafunzi wenu au kupigwa na mwanafunzi?
Hapana. Hapana.
Ila wewe una uwezo wa kupigana sana wewe.
Ndio.
Kwa nini sasa unapenda kupigana?
Mimi sipendi kupigana.
Unapenda kupigana? Aha. Uko kwenye mazingira mazuri, wazazi wanakuambia hapana, sio vizuri Didier, kwenye kukua kwenye maisha mabaya mabaya, kupigana nini vitu kwa na hivyo sio vizuri. Eh?
Ndio.
Hivi zaidi sana nini kitu ambacho unakishukuru wazazi wako mpaka sasa hivi? Wewe kuzaliwa mpaka sasa hivi nini unashukuru wazazi wako?
Ninapenda ninunue nguo,
Kitu ambacho unawashukuru wazazi wako vile vitu vizuri ambao wanakutumikia kisha wewe kuzaliwa mpaka sasa hivi. Nini unawashukuru?
chakula.
Wanakutengenezea chakula. Unapenda kula sana wewe eh? Hivi ukitiliwa nani senia ya wali unapiga yote wewe.
Ndio.
Da! Wewe ni hatari. Kijana, kijana, kijana. Didier, nipe jipya, nipe jipya. Sasa tufanye kitu kimoja. Hapa tena unawaonyesha watazamaji kitu cha mwisho tu, piga tena zile staili zako basi, kisha hapo uandae neno la mwisho la kuwaambia mashabiki wote waliokuwa hapa Alexander TV, waliokuwa Marekani, nchi zingine mpaka hapa kwetu.
Kuna neno la mwisho ambalo natakiwa wewe ufanye nini? Uambie. Unasikia? Lakini kwanza kabla ya neno la mwisho basi natakiwa ufanye nini? Piga ile push up tena, zunguka kidogo zile zako kama kawaida yako, basi afu ndo naongea neno la mwisho. Unasikia? Yeah. Mnaziona hizo watazamaji? Yeah. Yeah, hapa hivi tena tupo na mama yake ya Didier hapa. Ya, nafikiri watu wengi kidogo wanakuwa wanajiuliza maswali, hawa jamaa kuna ruhusa, si tunapewa ruhusa na tuna misaada yao watu kama Didier kwa ajili yao tu. Endelea, endelea. Didier. Ya, kama jina naitwa MS Mwaga Sombe, waoni wananiita Mwaga Kisamvu. Niko hapa kwa ajili ya kuwaletea vitu vitamu vitamu kupitia hapa Alexander TV. Ya. Okay? Neno la mwisho kwa mashabiki na watu ambao wanatutazama hapa waliokuwa nchi ya tatu na wengine wengine, neno la mwisho.
Nataka wanipatie msaada. Watu wote, watu hapa na wanataka, Na watu wako hapa wanataka na msaada.
Ongeza sauti. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Tumepiga mwingi sana na braza hapa. Tunamkubali sana Didier na ameweza kusema neno lake la mwisho. Tunajua tena sauti yake ni ndogo sana. Amesema kuwa yeye anahitaji msaada jameni. Ya, anahitaji msaada, anapenda kula vizuri, ndoto yake yeye kwenye maisha yake ni kula vizuri tu. Lakini kwa maana maisha ni magumu ndio hivyo tu. Kwa hiyo aliyo na moyo basi aweze kumsaidia Didier, kwa maana sisi kwanza Alexander ni kawaida yetu, kabla hatujapiga naye story nini, ni lazima apewe msaada wake na kuendelea kama kawaida yetu. Ya, kwa majina naitwa MS Mwaga Sombe. Wauni wananiita Mwaga Kisamvu. Ya, nyuma kamera ni mwanangu Picheni. Bye.
Alexander TV for professional update.